It the Wajackoyah effect.
WajackoyahThe5th. Very nice.
Wacha tuangalie kama gazeti iko na Wajackoyah. In 100 days. Wajackoyah yuko kwa gazeti. Resist hizo gazeti. Resist.
From England straight to America, even down here in the valley of Japasica. Japan straight over to China, fire burn the all slave master. In a Babylon there's a disaster. Well, I can't get no food nor no water. Get up and come, get up and come, get up and come.
You have so many experiences to draw from. Like, tell us more about, you've told us you've represented people in Tanzania, Uganda, representing people in Mexico as a lawyer.
Koffi Olomide.
So, Koffi Olomide pia, like, what have you not done?
I've done everything.
You've done everything.
Yeah, that's when I see people saying bottom up, sijui wheelbarrow, wengine nasema 6,000. I look at them as people who are failures in life. The question is how?
WajackoyahThe5th. Very nice.
Wewe unataka kutuletea sijui nini? Alafu na tuonyeshe mahali pesa iko.
Okay.
Ama mtaendelea kuenda kuomba pesa kila siku 2 billion. President anakuja anasema mimi nimeshindwa. We are borrowing 2 billion every day. So tuonyeshe kwanza vile imeandikwa. Is it 100 billion or 2 billion? Zingine zinaenda wapi za KEMSA? But with me I'm telling you kuna kale kakitu tukipanda ako kakitu. Tutakapeleka nje, manake gunia moja yako kakitu is 2.2 3.2 million US dollars.
Si hata hiyo itakulwa tu.
Ah, hawezi kula kwa serikali yangu. Si tutanyonga wewe. Uhuru Park.
Prof, prof, prof.
He must be the most genius genius I've ever seen in my life.
Wow. Now, I need to ask you some.
Ngoja kidogo bwana.
Oh, okay, acha, acha.
Hata mdudu akikula hiyo kakitu anakufa.
Haya,
Ng'ombe kichama hiyo inakuwa mlevi. Na ile maziwa ikitoka hata ndama akinuzia kidogo pia inakuwa mlevi. Kwa hivyo
We'll check this fact of yours, Prof. But we have some pictures we want you to look at, yeah?
Okay.
And we'll get to that, but we really have a few questions that we need to ask you first of all. Wajackoyah policy. Mojawazo, you said the whole constitution unaitoa. What's wrong with our constitution currently that you said needs to be suspended immediately you get in?
Yes, not the whole of it.
Yeah.
Ile ingine ilikuwa inawekwa hapo, eh? Watu wanakimbia na machoppers, eh? Wengine wameletwa kutoka wapi, matumbo ndio hizo na nini, ati we are representing Wanjiku. Kwani waliuliza nyanyangu? Alafu wanaenda wanaandika hizo vitu, wana copy zingine, wana paste zingine huku. Alafu mimi nilikuwa nimekataa. When Pashi Ashigai came to London, kwa nimekaa na Ekuru Aukot. Yeye alikuwa mwanafunzi Warwick, where I had been 6 years previously. I was practicing law in London. We sat down to go and listen. Wakazungumza, mimi nikasema I'm not supporting that constitution. Kwa hivyo I'm on record. And secondly, mwananchi wa kawaida hakupewa aisome kwa lugha yake. Maanake Kenya iko na lugha ngapi?
44, 47.
Lakini ilikuwa kwa lugha ngapi? Mbili. How many translators did you have? Unakuta Jaluo akitengeneza baskili pale anaulizwa, mzee, hii constitution namna gani? Maana ni constitution. To Raila, Raila anasema nini? Kama Raila anasema ndio, hataweka hivyo. Kwa hivyo it was a merciless derogation, manipulation, theft of common sense from Kenyans. But I will ask Kenyans to look into it.
Yes.
Kama kitu ni mbaya, ni mbaya. Unaona judiciary? Hiyo mimi nataka itolewe na iwekwe kwa River Yala, iende kabisa kwa Lake Victoria.
The whole judiciary.
Yeah, because hao ndio wanafanya nchi hii inaenda wapi? Chini.
Yeah.
It has made the president to be a lame duck.
Yeah.
Akisema kitu mtu anakimbia kotini, inapigwa nyundo. Judiciary wenyewe wakiwa ni waizi au majudges wanaenda kujiinvestigate themselves, wanarudishwa huko. Have you ever had a judge being hanged anywhere in the world? In the Philippines it has happened. Afghanistan it has happened. If I find a judge ambaye atakuwa involved kwa corruption, he will also be hanged under my new regulations. But let me look at it this way. Let me retract a little bit. Kenyans will have to look into it. Ikiwa ni mambo ya agenda, ikiwa ni mambo ya nini, hii tunataka hiyo ondoeni. But I will rule because I will rule by decrees. Najua utaniuliza na itakuwaje? Kwani Israeli iko na written constitution?
Hawana. UK Hawana.
Canada iko nayo? Na wazungu walikwenda huko
Wakati ambapo Wakenya wanakosa employment, most of them normally run to the art and entertainment industry. Now, how we are going to change the art and entertainment industry in Kenya, you as the president?
Panda hii vitu yote, hii yote nitatoa.
Hii yote hii ipelekwe Naivasha, kule wazungu wanaweza kuja wakanunua, zikawekwa kwa ndege zipelekwe kwao. Right now we need money in the pocket. If you have enough marijuanas here and controlled by legislation, you can harvest kagunia moja, uko na milioni zako 3.5 dollars. You can do what you want in the entertainment industry. Look at what rappers have done in New York and look at Jamaica. People are free, they sing their lives every day, and they have enough money and resources to do that because the countries cater for them. Now, if you go to New York, let me retract a bit. New York now has got areas which are designated for smoking a joint, but it's controlled. In America today, painkillers are being replaced by marijuana. They are copying what our ancestors used to do. Mzee kama alikuwa ni mzee kabisa, anaenda anachukua msala kidogo, anaweka hivi, anaweka kibiriti, anafanya hivi. Fine. Mtoto akiwa na missiles, anamwagiwa kwa maji, anakunywa kidogo, ingine anapakwa, imeenda. So our herbal system and our heritage has to be rejuvenated. Lakini mzungu alikuja na vita yake, anatutengenezea sigara ya Philip Morris. They have been fined trillions of dollars in the US. Anatengeneza sigara yake na kwa ile pakiti anakuandikia death sentence. Ukivuta sana, ukifikia hii utakufa. Have you ever heard that marijuana has killed anybody? Have you heard that mtu amepiga hiyo kitu alafu ameingia kwa gari, ameenda amekosa accident? Have you ever heard that a woman who is pregnant, who is very pained, anasmoke hiyo mtoto ametoka? But that is for recreational purposes. I'm talking of industrial and medicinal to get Kenya out of debt. Morocco just legalized. Initially, it was doing illegal trade, and they were getting $70 billion. $70 billion. Uganda just legalized. Rwanda legalized. South Africa legalized. Mozambique is in the process of legalizing. Holland legalized it. In the US, states are legalizing them. Na hapa tumekaa because sisi ni Wakristo, tunafanya namna hii kila siku. Hiyo ni mbaya, watoto wetu watavuta. Have your mental status checked. Kama unafikiria mimi mwenyewe namna hii, go and find out why this man is saying things that could be radical. I'm just telling you, ukitaka mtoto wako aende shule vizuri, wacha tuwe na pesa ya kutosha nchi hii, tusiwe tuna depend kwa nchi za kigeni, nchi za kimataifa. We want our youth, who are the majority, to know that they will have money in their pocket when Professor Wajackoyah takes over the president and legalizing marijuana for export and medicine.
WajackoyahThe5th. Very nice.
Nimechoka, nimejileta police station. Wewe Wajackoyah, I feel so high, like a plane in the sky. Don't ask me why. Ah! Ah! Ah!
He must be the most genius genius I've ever seen in my life.